Alizungumza kwa miezi 3 peke yake, 3 months. Zekaria kama miaka 2. Ministry zao zilikuwa zimeshikana. Okay? Na ndio maana unapata wakati watu walisikia baada ya miaka 40, miaka 400 years John the Baptist anasikika, walienda kumsikia. Now, kabla sijakuja kwa maandiko ili tuelewe, wale ambao wamerudi pale kwenye nchi ya ahadi Jerusalem, kuna watu wawili nataka tuzingatie. Sema Zerubabel. Sema Zerubabel. Sema Joshua. Watu wangapi ambao waliongoza kikundi? Watu wangapi? Wawili. Mmoja tumesema anaitwa nani? Zerubabel, na mwingine ni nani? Joshua. Zerubabel inamaanisha seed of Babylon, ni mbegu ya Babylon. Kwa sababu Zerubabel alizaliwa in Babylon. Alikuwa anasikia kuhusu Jerusalem, alikuwa anasikia kulikuwa na Jerusalem na ukuta mkubwa, alikuwa anasikia kuna hekalu, alitamani sana kurudi. Na waliporudi pale Jerusalem na wakakuwa wako na kazi ya kufanya, walikuwa na pesa wamepewa na government. Wakati walikuwa wanazidi kufanya hiyo kazi, pesa zikaanza kuisha, support ikaanza kuisha. Halafu Cyrus ambaye alikuwa mfalme, serikali ikapinduliwa na mtu anaitwa Darius. Sema Darius. Si kupinduliwa, yani Darius aka take over, and then Darius aka change foreign policy. Hatuwezi support watu ambao wako nje, so msaada ukakatika. And so what happened? Wale ambao walikuwa wamerudi ili kujenga hekalu na kufanya mambo mengine, tutaona pale, wakakuwa discouraged. And I want to ask you a question. Wakati ambapo umejitolea, si umerudi? Tuongee, si umerudi kufanya kazi ya Mungu? Umejitolea, umekuwa na support. Hiyo support katika utafanyaje? Uliza mwenzako utafanyaje? Maanake tumerudi pastor, tumerudi kanisani. Wacha tuchukue sasa mfano kama sisi. Tumerudi kanisani. Tumerudi kumwabudu Mungu. Na jinsi tumerudi kanisani, mifuko imeweza kuumia. Huwezi enda kwa supermarket, you speak in tongues, upewe unga bure. Watu wangapi wana drive hapa, unaendesha gari? Enda kwa petrol brother, you speak in tongues. Uone kama utawekewa mafuta. No, you need money. Yet tunatumikia Mungu. Tumerudi kanisani, tunatumikia, lakini tunapata kwamba mambo hayaingiani. Hawa watu wakakuwa jinsi wanazidi kufanya kazi, uchumi ukaharibika, kukakuwa na shida, wakawa.